Kwa bahati mbaya pia tu kuanzia jana mpaka alfajiri ya leo tumepoteza wengine 7 na kufanya idadi ya waliofariki kufikia 21 kati ya wagonjwa 46 ambao tuliletewa kutoka Morogoro, na tumebaki na wagonjwa 25, 16 kati yao wako ICU na 9 wako wodi ya kawaida ya Sewahaji, wodi namba 22. Kikubwa tu niseme tunaendelea kufanya kazi kwa bidii na kuweka jitihada kubwa sana kwa wenzetu hawa ambao tumebaki nao, kuona ni namna gani ambavyo tunaweza kurejesha hali zao katika hali ya kawaida ili waweze kwenda kujenga uchumi wa familia zao na taifa kwa ujumla.